Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mikidadi Huseini. Kiukweli nimefarijika kuswali swala Idi katika viwanja vya Zakhem hapa, swala ambayo imeongozwa na Sheikh Kishki Nurdin. Kiukweli nimefurahi sana kwa sababu imekuwa ni ibada kipekee, imekuwa ni ibada nzuri ambayo imekwenda katika Sunna na Qur'ani. Na kiukweli kwa ushauri wangu ndugu zangu Waislamu, kwa yote aliyejaliwa kufunga mwezi wa Ramadhani akamaliza siku 30, kikubwa tu ni kuendeleza yale mazuri alikuwa akiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ili Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe madhambi yake na makosa yake. Na inakuwa sio kitu kizuri kufanya Ramadhani imeisha afu then ukarudi kwenye maasi yale yaliyokwisha pita. Kikubwa tu ni kuendeleza mambo mazuri na kufanya suna, tushikamane na suna na mwongozo wa Qur'ani aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwenye kushikamana na suna na Qur'ani basi Mwenyezi Mungu amesema huyo amefaulu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tunashukuru Mungu tumebahatika kupata Idi, swala ya Idi hapa Mbagala Zakhem. Alhamdulillah, Allah tukubalie saumu zetu. Ushauri kwa Waislamu wenzangu wote, yale tuliyopata katika mwezi wa Ramadhani iwe ndio chachu na chuo kikuu kabisa cha kuendeleza na kujifunza yale katika maisha yetu yanaendelea. Allah atuafi katika hilo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tusherehekee kwa amani, tusherehekee kwa amani.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Othman. Natokea ni mkazi wa Dar es Salaam Tabata. Tunamshukuru Allah manake katuwezesha leo, siku ya leo bwana, siku ya tarehe 2 tumepata sunna ya salati al-Eid. Tunamshukuru Allah, ni fikra ambayo Allah ametupa na tumeweza, usio? Kwa sababu ni sunna na tumeitimiza, na yule mwenye kufuata sunna basi kamfuata Mtume. Tunamshukuru Allah. Naamini Waislamu wote tutaendelea kutimiza sunna na tutakuwa mkono kwa mkono mpaka peponi. Mashaallah. Leo tutasherehekea kwa amani na tutafika pale ambapo Rasulullah ametuhitajia sisi tufike. Allah tujalie kheri na tuweze kutambua yale yote ambayo ametuelekeza na tuache yale ambayo ametukataza kwa kupitia mienendo yake. Insha Allahu aminin. Shukran jazil wa jazaa mubarak. Eid mubarak. Takabbal minna wa minkum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aziza Ali Uledi. Nashukuru kwa kufika siku ya leo. Tumeswali Idi salama, tumemaliza salama. Kwa Waislamu wote duniani nawatakia kila laheri, sikukuu njema. Nawahusia Waislamu wenzangu, nawatakia Idi njema na tuyafanye yaliokuwa mema kama tulikuwa tunayafanya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ulikuwa unaendelea kuswali, endelea kuswali, endelea kufunga na sunna, tuendelee kufunga na sita, na pia na tuendelee kama kuswali swala za usiku. Basi natakia kila laheri Waislamu wote kusherehekea sikukuu hii. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shakira Adamu. Namshukuru Allah kwa kumaliza Ramadhani salama, alhamdulillah. Nimefurahi sana siku ya leo, siku ya Eid. Allah atufanyie wepesi, tuimalize salama Idi yetu na tuwe wenye utulivu, tusiwe wenye kuhangaika hangaika, tutulie, tutembelee ndugu, jamaa na marafiki pamoja na watoto wetu pia. Tusiwe wenye kuzurura, tusiwaruhusu watoto wetu kwenda sehemu mbalimbali ambayo sio salama. Namshukuru Allah na nawaomba Waislamu wenzangu tuendeleze ibada. Tulikuwa tunafunga, pia tuendeleze kufunga sunna, tufanye ibada zote kwa ajili ya Allah. Na kama tulikuwa tunaswali basi tuswali, tusiswali kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Nawaomba Waislamu wenzangu wote kwa ujumla tuendeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusia kuto kuacha kufanya ibada, kuto kuacha kufunga, pia zipo sunna, pia tufunge sita. Nashukuru sana kwa kweli kwa hili. Alhamdulillah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tayari? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Arafa Yusufu Makaranga, mkazi wa Mbagala, ni mwanajai Zakhem, huduma kwa wagonjwa. Imani inahitajika. Nashukuru sana kwa siku ya leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika siku hii ya leo kwenye muhadhara huu wa kuswali Idi. Jamani, ninaomba Waislamu wenzangu tushikamane jamani na Uislamu kama tulivyoambiwa, tulivyoelekezwa na washehe wetu. Tufate kile ambacho kilichokuwa cha heri, tusifate yale maneno ambayo ya kuambiwa ambiwa tu na watu hivi hivi, hapana. Tushikamane na kitabu chake, tushikamane na suna zake. Hata kama tutapigwa vijembe vipi, lakini tushikamane na Mwenyezi Mungu, tusiwaogope watu, tumuogope Mungu. Kwa hiyo sina mengine ambayo nitakayozungumza. Tusome akina mama, akina mama, sikukuu imekwisha na ni Ramadhani imekwisha na sikukuu tumeimaliza leo hapa. Basi kumekucha tena mizigo kichwani kila siku. Tunatakiwa tushikamane akina mama sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tukishashikamana sisi na watoto zetu watashikamana. Tukipata watoto wazuri ambao tunawapeleka kwenye visomo vya Qur'ani, wakasoma, wakamaliza juzu 30, jamani neema iliyoje mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tumejenga magorofa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tumepata fungu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na tutakuwa na misaafu ambayo inatembea barabarani. La ilihoje ukapata mtoto ambaye anatembea barabarani ana kitabu cha Mwenyezi Mungu amekihifadhi ndani ya kifua chake. Hiyo ni heri kubwa. Kwa hiyo nina waomba ndugu zangu wa Kiislamu tujitahidi jamani, watoto zetu tuwapeleke madrasani wasome na sisi tusome. Na lingine ninalozungumza jamani, JAI ya kuumbiwa mtu mmoja, JAI tumeumbiwa binadamu wote sisi Waislamu. Tuwe na huruma, tukuwa na huruma wa kuwasaidia wagonjwa wenzetu ambao si ndugu zetu. Tutakuwa na huruma wa kuwasaidia hata ndugu zetu kwa majumbani mwetu. Unaona? Kwa hiyo jamani, tunaomba Waislamu wote ambao wanaielewa JAI katika hospitali zote za serikali. Tupo JAI katika nchi ya Tanzania, nani asasa tuko hospitali 59 za mikoa na za wilaya na za kikata. Kwa hiyo jamani, kila kona JAI ipo. Tujaribu siku moja moja baada ya swala ya alfajiri tunaenda zetu kwenye mahospitali yaliyokuwa karibu, tunaenda kuwatembelea wagonjwa na kuwapa pole na kuwasomea dua na kuwasaidia wale ambao wanahitaji kusaidiwa. Sina lingine, natangaza JAI. JAI ni msimamo wa Mwenyezi Mungu. JAI tunafanya ni kazi, ni farazi kuwahudumia ni wagonjwa. Kwa hiyo jamani, karibuni sana JAI, Waislamu wote, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.